Viwango vya juu na hakusoma. Kwa hivyo wewe kuwa mnyenyekevu. Amina, amina. Simama kwa miguu yako tupate chorus. Back up, back up hapo. Alfred. Jitayarishe. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele. Piga makofi kwa Yesu. Yes.
Haleluya.
Oh, yeah.
Haleluya.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri. Waimbaji. Sungura amejaa vumbi kila mahali, nyuma mbele vumbi. Anauliza Kobe, vipi? Muziki ulianza jana saa 1, imefika saa 9, kumekucha sasa. Vipi baba? Anasema we nione hivi, lakini huko ndani. Pigia Yesu makofi mazuri. Baba, tuko mbele zako kama wanao. Yesu, si kwa nguvu zetu bali ni kwa uweza wako. Tunasema ni asante. Imefika wakati umetupa kibali, mfalme wa ajabu, wa kusikiza neno lako siku wa leo. Baba, tunasema ni asante. Yesu, niko mbele za wanao. Baba, sina nguvu wala uwezo. Umeniteua nikanene na watu wako, watoto wako. Baba, tawala ndani mwangu, nena na watu wako, nisinene mimi. Ninazozikataa ni zile njama za mwovu Ibilisi, ninazipinga nikizisambaratisha katika wacha. Baba, ukatawale, ukatakase watu wako, na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na nikiamini, amina. Ongezea Yesu makofi mazuri. Zire ninene utu woutu kaukila hatu bali uhatu hatu woutu kaukila muzi bali woutu umuzimuzi. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa majina yangu natambulikana kama Alfred, nikiwa Eric. Naitwa Alfred nikiwa sehemu ya Mombasa, tukihudumu kanisa at the True Gospel to the World, Bombolulu, Beroya.
Kwenye kanisa hili tukiwa chini ya mchungaji Charles, kuna jina ingine hapo nimesahau ya juzi, Charles Gideoni. Charles Gideoni. Pigia Yesu makofi mazuri. Naanza kwa kusema hivi, ndio nimeanza sasa. Gari limeanza mwendo. Nataka nitumie muda mchache sana wa kunena maneno fulani ambayo yatafafanua Biblia kidogo kwa undani kwa habari ya ujumbe ambao huwa unahubiriwa sana na kufundishwa sana sana. Unafundishwa na kuhubiriwa huu ujumbe. Ila kabla sijaendelea sana ama kabla sijauzungumza, wewe mpendwa mahali ulipo, mwambie Mungu asante, uko mahali pasawa. Beroya mahali tumefikia, imefika wakati tunafundisha jinsi ya kuelewa maandiko kama mwenyekiti wetu ama baba yetu aliyeko mbele zetu na kutufundisha kwa huo msingi. Imefika wakati sasa Roho anatutumia kwa kufundisha pia wengine kwa kuelewa Biblia ama kwa kuelewa maandiko ama kwa utumiaji wa Biblia katika roho. Pigia Yesu makofi mazuri. Usikubali injili isiyo na utakatifu ama toba ya Kristo. Wewe mpendwa uliyeko mahali hapa na nyinyi mnaotutazama katika mtandao, kwenye YouTube, kwenye TikTok, Instagram, Facebook, usikubali injili isiyo ya utakatifu ama ya toba. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nataka hebu nisonge na ujumbe kidogo ndio mtanielewa. Haleluya. Msomaji, nisomee kitabu Timotheo wa pili 3:16. Nataka nianzie hapo ndio hata wewe utanielewa na wale wanaonitazama watanielewa kwa hiki nachokifundisha usiku wa leo. Soma mtumishi kama umepata.
2 Timothy chapter 3 verse 16.
Ehe.
Inasema, kila andiko lenye pumzi
Ehe. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
ya Mungu lafaa kwa mafundisho
yafaa kwa mafundisho
na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza
na kuwaongoza na kwa kuwaadhibisha
na kwa kuwaadhibisha. Soma 17.
katika haki,
Katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
amekamilishwa apate kutenda katika tendo. Haleluya. Yaani ili mtu akwambie habari za wokovu, habari za Mungu, akusomee kwanza, aende nawe kwa maandiko yapasayo toba, akufundishe ndani ya Biblia. Haleluya. Nami nataka nikufundishe leo kupitia Biblia na kwa maandiko ka ujumbe fulani. Haleluya.
Kichwa changu cha ujumbe kinasema hivi: msingi wa baraka unaoambatana na toba. Kwani hamna kalamu? Sioni mkiandika. Ati mnaandika ndani? Mnaandika ndani? Mnaandika ndani? Sawa sawa. Sawa sawa. Pigia Yesu makofi mazuri. Msingi wa baraka unaoambatana na toba. Usikubali injili ya baraka ambayo mtu hajakuwekea msingi wa hiyo baraka anayokuambia barikiwa. Usikubali utamkiwe baraka pasipo msingi wa kupata hiyo baraka. Ati barikiwa mwanangu, barikiwa. Umenifundisha, je, anaye atakayenipa baraka umenipa kwanza ndo anibariki? Haleluya. Hiyo si msingi. 5,000. Tuko biashara sasa. Kuna baadhi ya maneno fulani nitayaongea kiundani kidogo. Nisome kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 7. Yeah.
Kitabu ni cha Yeremia mlango wa 17 mstari wa 7. Amebarikiwa mtu yule
Amebarikiwa mtu yule
anayemtegemea Bwana,
anayemtegemea Bwana,
ambaye Bwana ni tumaini lake.
ambaye Bwana ni tumaini lake. Anayebarikiwa, ili ubarikiwe ni Mungu ndiye atakaye kubariki, ambaye ni awe ndani yako ndiyo akubariki. Si maneno ya kutamkiwa na mtu hajakufundisha atakaye kubariki. Hapana, ni wewe ukiwa ndani ya Kristo, Kristo ndiye atakaye kubariki. Pigia Yesu makofi mazuri. Sieti barikiwa tu, barikiwa tu. Umesoma andiko, hujalieleza, wewe unasema watu wabarikiwe, unaombea watu, unasema wabarikiwe. Wabarikiwe. Atakaye wabariki umewaeleza ni nani? Je, atakaye wabariki umewapa, umewafundisha jinsi watakavyompata ama jinsi watakavyokuwa naye? Leo sikuja vile tunajua, leo tutakwenda kiutofauti kidogo. Si ni sawa? Inafika mahali injili, ndugu zangu, tuiangalie kwa makini. Saa zingine mimi Biblia nikisoma nisipoielewa, niko radhi kabisa nikae kando kidogo kwanza. Ni sawa? Biblia nimeigundua ni kitu kingine tofauti sana. Ni maneno mengine usiyachukulie kwa akili yako vile unavyotaka. Pigia Yesu makofi mazuri. Usikubali baraka isiyoambatana na toba. Ni nini? Mtu akupe kwanza Kristo, si ndiye ambaye anabariki? Akuelekeze kwanza kwa njia ya kweli ambaye ni Kristo. Ndio ili ubarikiwe na Yesu lazima uwe na Yesu ndani mwa. Watu nukarasa zingine za ntungane nao mtu anambire barikiwa.
Pigie Yesu makofi mazuri. Huwa nataka siku moja nipatane na mtu aniambie barikiwa bila kunihubiria, bila kuniambia jinsi nitakavyompata yule mtu atakayenibariki. Yaani huwa watu huwa najisikia nipatane nao lakini sipatani nao. Nibarikiwe je, kwanza mimi mwenyewe sijaomba. Haunanitabiria ndege, mimi hata sina uwanja. Jamani. Nitapaki wapi? Kwa vichochoro vya watu ama mchungaji kwa imani. Kwa hiyo nitapaa nayo huko, alafu taipaki roho. Hiyo hapana. Tusikubali wapendwa injili za namna hiyo. Tusikubali injili za namna hiyo, kwa sababu ni injili za kupotosha. Badala mtu amtafute Mungu, umfundishe kumtafuta Mungu kwanza, ndio ajue kwa kumtafuta Mungu ndiko utakapobarikiwa. Yeye anaweka kwamba mimi nitabarikiwa maana nimetamkiwa nitabariki. Ataenda wapi sasa? Mwenye kumbariki hajamjua, atabarikiwaje? Injili ya kupoteza, ya kupotezana. Lakini ukweli kabisa ni kwamba ni yule atakaye kubariki ni mpaka uwe naye kwanza. Kwanza ndio akubariki. Hey. Ili upotee katika njia ya Kristo ni mpaka umkubali shetani. Na ili umkatae shetani mpaka ukubaliana njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Si ni sawa sawa? Tufundishane namna hiyo. Usikubali injili isiyokuwa ya toba ama baraka isiyokuwa ya toba. Wanaambiwa nibarikiwe gari. Hata mimi mwenyewe sijafungua hata ATM ama account yoyote. Hii gari yale kwanza ni mashaka, ndugu zangu, gari yao ni mashaka. Yaani mimi ninalala lakini niwaze gari kesho ili nitembee nayo niweke mafuta. Oh. Hakuna cha milioni 2 hapo. Kitu utaona tu utaona pale sijui my dear sijui nani nani tunakudai. Hiyo tu. Tunakudai. Hujalipa, umekopa credit wewe juzi ya 50. Hiyo ndio kitu wako makini nayo sana. Hapo hawapiti. Ni kama Fuliza. Nisome Kumbukumbu la Torati 12:28 mpaka 29. Soma kama umepata.
Deuteronomy chapter 12 verse 18. 18:28.
12:28. Uona sio unaongea Kizungu sasa, unajua hapo tutakorogana kidogo. Hapo una ujana ujana nyuma hao.
Inasema ya kwamba masikio, Deuteronomy chapter 12 verse 28.
Ehe.
Inasema maneno haya ni kuagizayo yote,
Ehe. Maneno haya ni kuagizayo yote,
yatunze na kuyasikiza,
yatunze na kuyasikiza,
ili upate kufanikiwa na watoto wako
ili kupata kufanikiwa na watoto wako
baada yako milele.
baada yako milele.
Hapo uyafanyapo yaliyo mema
Hapo uyafanyapo yaliyo mema
na kuelekea machoni pa Bwana Mungu wako.
na kuelekea machoni pa Bwana Mungu wako. Bwana apewe sifa. Baraka ya toba. Bwana apewe sifa. Baraka ya toba, mtu atakapokwambia barikiwa, sikia, ni akupe Yesu kwanza, Kristo.
Ndio ubarikiwe, ushike kwanza maneno ya Kristo ndio ubarikiwe. Na ili hata uzao wako ubarikiwe milele na milele, ni uwe na Kristo ndani yako. Usikubali mtu akwambie barikiwa pasipo kukupa Kristo. Hapana, baraka ya kweli ni ile inayoambatana na Kristo ndani yake. Hicho ndicho inachoeleza Biblia. Si kwamba ubarikiwe baada sasa ndio uje uamini kwamba kuna Mungu. Hapana. Ni Mungu kwanza ndio baraka baadaye. Kwa hiyo tupeleke vile Biblia inavyosema. Kuyashika maneno ya Mungu ni kupi? Ni kwamba neno litakapokuja na kukufundisha ulitendee kazi kwa kuamini kwamba kweli yupo Mungu ambaye ni Mungu anayenipa uhai. Haleluya. Haleluya. Ukienda ugenini, hata kama umelala, lakini ukisikia unacheka haraka mama. Hata kama umelala, lakini ukisikia kwamba mshikeni huyo kuku ili mgeni apate mboga, nakwambia tafadhali kaa macho. Tena macho yako yaelekee yule kuku moja kwa moja, ili hata akipotea uonyeshe wale watu kuku yuko pa. Ndio utakula kuku. Lakini ukisubaa ukilala hivyo hivyo atapotea. Utakula na mchunga sikio. Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi ningepewa mimi nichague, mimi hata nikiambiwa watoto wao fukuzeni kuku, hata mimi nasema nitafukuza. Ili kama ni kukula kuku nikule kuku. Akipotea sasa hii sherehe itaendaje sasa? Kaa macho kipindi cha kwamba unahubiriwa ama unafundishwa neno la Mungu, isije likakupita. Bwana apewe sifa. Isije likakupita. Baraka ya Mungu inaambatana na toba ya kweli. Umkubali Mungu kwanza, ndio Mungu afanye nini? Akubariki. Mtu asikupe wasiwasi tu eti oh, barikiwa, pokea sijui nini. Unanidanganya ndugu yangu, unanidanganya. Kataa injili isiyokuwa na utakatifu wa Kristo. Wachana nayo. Haleluya. Nataka nikupe mfano mmoja, mfano wa mzee Ibrahimu. Nisome kitabu cha Mwanzo 12 anzia hapo 1.
Genesis chapter 12 verse 1. Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza.
Sasa hapo tutaelewana hapo sasa.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako
Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako,
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Mstari wa pili. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki
na kukubariki na kulikuza jina lako,
na kulikuza jina lako,
nawe uwe baraka.
nawe uwe baraka. Ngoja kidogo hapo, tulia. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu anamuelekeza Ibrahimu jinsi Ibrahimu atakavyobarikiwa na Mungu. Haleluya. Ibrahimu wa leo ni mimi na wewe. Jinsi tutakavyosikiza sauti ya Mungu atakavyotuambia na kutenda, hapo ndipo sisi tutabarikiwa. Si maneno ya mtu. Si maneno kwa mtu kwamba tunabarikiwa. Nitabarikiwa na nani? Tafuyani kwani? Nimeomba nini mpaka unasema nitabarikiwa? Sijaomba. Haleluya. Mungu ndiye aliye na uwezo wa kunena na mtu mpaka amwambie jinsi atakavyofanya Mungu kwake huyo mtu na kifanyi. Suluhu yenye kwa hapo ni kwamba ni kushika tu maneno ya Mungu inatosha na kuwa ndani yako. Si neno la Mungu liwe kwa mtu atakaye kutamkia akwambie eti utabarikiwa, ndio eti wewe uwe na imani ya kwamba utabarikiwa. Hata uwe nayo hiyo imani, lakini wewe pasipo Mungu hutaweza kubarikiwa. Ni wewe uwe na Mungu kwanza ndio ubarikiwe na kusikiza maneno ya Mungu na kuyafanyia kazi ama kuyatendea kazi. Soma mstari wa 3.
Mstari wa 3. Nami nitawabariki wakubarikio,
Nami nitawabariki wakubarikio,
naye akulanie nitamlaani.
naye akulanie nitamlaani.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Watabarikiwa kupitia Ibrahimu. Haleluya. Anasema na jamaa zote watafanya nini? Watabarikiwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mtu mzuri kabisa, mtu mzuri kabisa mwenye mfano wa kuiga. Haleluya. Alielekeza mtu kwa njia nzuri sana ambayo inafaa na inaonekana katika imani ndani ya Biblia. Nafundisha maneno haya kwa sababu juzi nikiingia katika live huko TikTok, nikashauri msichana fulani huko ambaye ni mshirika wa huo mtandao, akija na kilio kikubwa sana akisema kwamba mimi jamani, naomba ushauri wenu. Uliza ushauri, hebu jieleze, naweza kusaidia. Akasema mimi ni kweli niliamini mtu hapa kwa mtandao na nikamtumia pesa kiasi cha 12,000. Hizi habari za mambo yapokea tu. Msichana akatuma elfu ngapi? 12,000. Na ni wajanja hao watu. Mkiwa mnaongea live pale TikTok, anakuambia hebu nifuate WhatsApp online huko. Anakuchukulia huko, anakubebea huko. Wajanja sana. 12,000 zimeenda. Hizi habari za pokea na utabariki. Sasa ikawa ni kwamba walielewana vizuri tu, atume 12,000, eti asiombee kwanza halafu azirudishe. Mchungaji ameenda elfu ngapi? 12,000. Msichana analia. Msichana analia. 12,000. Yaani barikiwa. 12,000 nikupe, usiombee ndo nibarikiwe, halafu unirudishie. Jamani, hebu mnaonaje?
12 cash thousand. Mchungaji amepotea 12,000, msichana amebaki analia mitandaoni. Juzi tukamshauri kwa sababu na pia naona huo shauri aliufuatilia na ameufanyia kazi, kwa sababu ilifika mahali yeye akaona aingie kwa akaunti yake, alafu atoe picha zake, alafu aanze kumwanika mitandaoni, watu wakiona na akizungumza kile alichokifanya. Akamwambia hapana dada, usifanye hivyo. Usifanye hii, usilipe ubaya kwa ubaya, bali lipa ubaya, wewe lipa wema. Na mambo tu yapokea. Pokea. Mbona hizo pesa zisipate kubaki nazo tu? Wewe si unaomba, omba huko kwa imani. Mimi kama hizi pesa ni kuongezeka, si nitafungua biashara, hizi pesa zitaongezeka. Na kama ni kukubariki, Roho akinituma, si nitakubariki. Ameingia mitini na elfu ngapi? Ha? Ameenda nazo, haziongezeki hizo, hizo ameenda nazo. Ameenda nazo. Soma kitabu Wafalme wa Kwanza 2 anzia 1. Kuna maneno mazuri sana pale Daudi anamwambia mtoto wake, na hii ndio injili ama hii ndio baraka ya toba. Daudi akimwambia mwanawe aishike sana, na huu ndio mfano mzuri. Hey, isome hiyo kitabu tuone. Usiongee Kizungu lakini tafadhali. Wazungu walikuja lakini wakaenda kwa sababu ya ushuru, wakatoka kabisa Kenya. Hey, wakatoka kabisa mpaka sasa hivi tunawatafuta. Twende mtumishi.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 2 mstari wa 1. Basi siku ya kufa kwake Daudi
Basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia,
ikakaribia, akamuuzia Suleimani mwanawe akasema, mstari wa 2, mimi naenda njia ya ulimwengu,
Ndiyo, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari,
basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwana.
ujionyeshe kuwa mwanamume.
Mstari wa 3, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako,
Uyashike mausia ya Bwana Mungu wako na
uende katika njia zake,
uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake,
uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na
sawasawa na alivyoandikwa
ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa
katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo
katika kila ufanyalo na kila
na kila utazamapo. Daudi anamwambia maneno mazuri sana Suleimani. Haleluya. Maneno mazuri sana. Na ili sasa hivi watu wapate baraka ya kweli na ya toba, lazima kwanza mtu muelekeze katika njia ya Mungu. Alichokifanya Daudi, akamwelekeza njia ya pesa, akaondoka na pesa ngapi? 12,000. Hivyo ndivyo Daudi alifanya. Haleluya. Wengine hata sijui niseme wanalazimisha kwamba watu waendelee kuhubiri siku za mwisho, ama tuseme ndio imefika siku za mwisho. Haleluya. Anamwambia ili ubarikiwe lazima usishike kwanza amri za Bwana. Hapo huo ndio msingi wa baraka za toba kutoka kwa Mungu. Mahali zinapoingia baraka za Mungu, lazima kwanza hapo mahali kuwe na toba. Lazima mtu kwanza awe moyoni mwake yuko Mungu anayetaka kumbariki ndio amubariki. Kwa makofi ni kidogo sana.
Yaani siku hizi sasa itachange kidogo, tuseme kwamba sasa imekuwa sasa ni vile ilivyo sasa, imetoka sana kwa habari za mafuta na maji, imekuja sasa ni pesa waziwazi.
Tuma, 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 tuma.
Yaani network haijashika.
Shanza tayari.
My friend, welcome, welcome, tuma, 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 utabarikiwa. Tuma, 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 tuma. Kitabu cha Waamuzi 6:25. Ndugu zangu,
Nimeona mchungaji wa miaka, nimeona bishop wa 20 years. Doctor. Yaani bishop doctor na ni kijana wa 20 years. Yeye alizaliwa au?
Usikubali injili isiyokuwa ya toba, ndugu yangu.
Hatari jamani.
Usikubali injili isiyokuwa ya toba. Ikiwa mtu atakuelekeza katika njia ya kweli ni Kristo, ndio akwambie utabarikiwa, huyo mtu msikilize. Lakini ikifika wakati aende mbele avuke kabla hajakufundisha atakaye kubariki ni nani kama hajakupea, wachana na hiyo injili. Nakwambia leo mkimbie.
Hallelujah.
Atakuibia sasa hivi. Si kitambo kidogo tu utaambiwa nitumie ploti yako halafu nitakurudishia.
Chukua namba yangu.
Si kitambo utatuma ploti wewe.
Chukua namba yangu ya WhatsApp nione.
Si kitambo utauza ploti yako hivi hivi tu, upige picha uitume WhatsApp, ili watu waende kule sijui wapi wakaitafutie stakabadhi. Ndio hivyo unaishi pale, lakini kumbe shamba ilinunuliwa kitambo. Nasema, nasema, nasema asante ewe Mungu wangu. Nasema, nasema, nasema asante wewe Mungu wangu. Nasema, nasema, nasema asante ewe Mungu wangu. Wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni na Omega, ewe Mungu wangu.
Alfa na Omega,
Wewe ni
mwanzo tena mwisho,
wewe ni
mwanzo tena mwisho,
wewe ni tena mwisho, ewe Mungu wangu.
mwanzo tena mwisho,
Usikubali injili isiyokuwa ya toba.
Hallelujah.
Haleluya. Usikubali injili isiyokuwa ya toba. Ukienda ugenini usilale. Ukilala kuku atapotea, utakula simba na mchunga. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Mungu awabariki. Amina. Kiongozi wa ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Baraka za Bwana zipo tena ni nzuri, hazina majuto kabisa. Protocol number 1.
Bora nivunjika lakini kuku sikulio lile.
Protocol number 1, uwe mzingativu wa kushika sheria ya Bwana, ndiyo baraka hizo zitaambatana pamoja nawe. Lakini ukiwa mkaidi, Wa kutozingatia neno la Bwana, basi wewe utalaniwa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14, hapo ni baraka. Lakini kwanza the greatest key ya kufungua hizo baraka ni huo mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Utakaposikia sauti ya Bwana na kuishika kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni key, kiegezo cha kwanza. Sasa zinafuata hizo baraka. Sasa barikiwa mashambani, mjini, mahali uishipo, hata hapa tuko mjini unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unabarikiwa. Lakini greatest key hapo juu, Isaya 1:19, ukikubali na kutii, Bwana Yesu asifiwe, utakula mema ya nchi. Haleluya. Malaki 3 kuanzia mstari ule wa 9 pale unaambiwa tulete zaka ndani ya hekalu la Bwana. Kwanza wewe tayari ndiwe sadaka ya Bwana. Unapojitoa kwa Bwana na kufuata maagizo, umejitolea kwa kazi zake, basi wewe utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hagai 1 mstari ule wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo pale tunatafuta, lakini tukipata hata tukileta katika nyumbani mwako, Bwana anaitawanya hiyo pesa yako, hiyo baraka anaitawanya, kwa sababu umeacha nyumba ya Bwana inakaa bila chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unapoona nyumba ya Bwana inaharibika, naona toa jicho hivi, nyumba ya Bwana hiyo itajua yenyewe. Wewe ex kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoangalia nyumba ya Bwana kumekosekana nini pale? Wacha nimsaidie huyu, wacha nifanye usafi, wacha ninunue chakula watu wale katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ninunue sukari hii watu wakunywe chai kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usikue Kwa nini usiwe more than conqueror? Wewe ni zaidi ya mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini protocol, greatest key, utiifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza, mwachie yeye atawale. Yesu anaweza, mwachie yeye atawale.
Yesu anaweza, mwachie yeye atawale. Yesu anaweza, mwachie yeye atawale.
Mkubali Yesu Kristo, utoe roho yako kwa Bwana akutawale. Yeye ndiye atakayekurithisha hapa duniani baraka zote, ukingoja baraka za uzima wa milele mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi nikimkaribisha Job. Karibu sana Job.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Basi.